Ndugu zangu kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu, mwanakondoo ameshinda. Ndugu zangu, ni mara yangu nyingine tena, kama nilivyowaahidi kwamba baada ya siku 10 nitarudi kuzungumza na nyie. Hotuba yangu ya mwisho ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Leo tena nimekuja kuzungumza na nyie kama mwananchi mwenzenu na ndugu yenu katika taifa la Tanzania. Leo nitaanza na kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 34. Kitabu cha Mithali kimeandikwa na Suleiman mwana wa Daudi ambaye Biblia inamtambua, pia Quran tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinamtambua pia kama Suleiman bin Daud, mtoto wa Daud. Kwenye kitabu chake alichoandika Mithali sura ya 14 mstari wa 34 inasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Haki huinua taifa. Ndugu zangu, mimi ni muumini wa haki. Napenda sana haki. Mara yangu ya mwisho kuzungumza na nyie hapa, wakati nazungumza ile tarehe 15 mwezi wa 8, nilizungumza kuhusu ushauri wangu kwa wenye mamlaka na kwenye wenye dhamana ya kuongoza. Nilikuwa natoa ushauri, lakini leo nitazungumza sana kuhusiana na haki. Kama mnakumbuka vizuri, niliongea kwa maswali sana nikiuliza mambo kadha wa kadha. Kwanza nilikuwa nauliza ugumu wa kuongoza nchi iliyogawanyika kwa sababu ya makovu ya uchaguzi. Nikaonyesha ambavyo ni ngumu sana kama nchi imegawanyika kuiongoza na kuiletea watu maendeleo. Lakini pia niliongoza kuhusu maisha baada ya uchaguzi, baada ya mtu kuwa amechaguliwa kwenye uchaguzi wenye migawanyiko na misuguano, maisha yanakuwaje baada ya hapo ya viongozi waliochaguliwa na wenye mamlaka pia wanakuwa na hali gani. Lakini pia nigusia jinsi ambavyo ni vigumu sana, ni mzigo mzito kwa vyombo vya dola kuiongoza nchi ambayo sasa imegawanyika, kuifanya itulie, kwa maana ya polisi kutuliza wananchi na kuwaletea maendeleo na kuifanya nchi itulie wakati imetoka kwenye migawanyiko. Ni mzigo mkubwa sana kwa vyombo vya dola. Na pia niliongea kuhusu mashaka yangu kwenye baadhi ya makundi kama hayataingia kwenye uchaguzi, mashaka yangu ya namna ambavyo makundi haya yalivyo kabla ya uchaguzi, ikiwa yatatupigia kula au hasa. Nilikuwa sana makundi kadha wa kadha. Nilianza na kundi la kwanza, kundi la Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo mimi naliongoza, ambalo ni kanisa lenye makanisa zaidi ya 2006 na maaskofu 32, 33 na wachungaji viongozi katika taifa la Tanzania ni 2006 na waumini wake zaidi ya milioni 3.8 hivi ambao ni wapiga kula. Nikauliza, je, kwa namna ambavyo watu hao wamefungiwa makanisa, watu milioni 3.8 makanisa yao yamefungwa, watatupigia kura sisi Chama cha Mapinduzi? Nilikuwa nauliza namna hiyo. Lakini pia nikasema ndugu wa waliotekwa na watu ambao wana marafiki ambao wametekwa watatupigia kula? Hivyo ndivyo nilivyoanza hotuba yangu. Lakini nikasema jaribio la kuuawa la aliyekuwa katibu ambaye ni katibu mkuu wa TEC ndugu yetu Father Kitima na vitendo alivyofanyiwa, je, Wakatoliki, mababa zetu Wakatoliki pamoja na waumini wao watatupa kula sisi Chama cha Mapinduzi kwa hayo walioyaona? Lakini pia nikasema kushambuliwa kwa katibu wa baraza ya maaskofu Father Kitima pamoja na rafiki zake na familia zake na ndugu zao, watatupa kula wakiona hiyo hali? Nilianza kwa kuuliza maswali hivyo. Na haikutosha, nikaenda mbali sana kusema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao na wao wamesema kama hakutakuwa na reform, no reform, basi hawataingia kwenye uchaguzi. Je, wao Chadema na rafiki zao na ndugu zao kama hawatakwenda kupiga kula, nani atapiga kula? Lakini nikasema mwenyekiti wa Chadema ndugu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa namna ambavyo Amemeza risasi 16 katika mwili wake na risasi nyingine iko kwenye uti wa mgongo mpaka leo na yuko gerezani. Wale rafiki zake na ndugu zake na wanachadema na wana CCM kama mimi hivi ambavyo sikubaliani, je, watatupigia kula? Wakienda watapiga kula? Nikaonyesha pia kwamba mimi nimezunguka Tanzania yote. Kama nilivyosema, Tanzania ina almost halmashauri 183 hivi. Mimi nimeenda halmashauri 162 na karibu katika kila halmashauri sikupungukiwa watu zaidi ya 150,000 na kuendelea. Na nimekwenda hizo halmashauri peke yake na majimbo yake yote. Kama unavyojua, unakuta halmashauri nyingine na majimbo mawili matatu na majimbo yake pamoja na mikoa yake, mikutano 200 na ushehe. Nikasema hawa watu wanapoona makanisa yamefungwa ya Ufufuo na Uzima, mbali na waumini wa Ufufuo na Uzima zaidi ya 3,800,000, je, wananchi wengine hawa ambao nimewahubiria wa dini mbalimbali? Nisema mimi kwenye filosofi yangu sibadili dini, sibagui dini. Mimi naongea na watu wa dini zote. Watupigia kula? Yalikuwa maswali yangu. Lakini pia nikasema wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao, wanatakiwa na wananchi. Wananchi wao wamejiandaa kumwona mbunge wao anarudi. Nitoa mifano ya bunge kadha wa kadha, watatupigia kula sisi? Leo naongeza na wabunge wengine ambao na wenyewe hawakurudishwa kama Ummy Mwalimu na wengine kina Fred Lowassa, watatupigia kula watu wao? Kwa hiyo hayo nilikuwa nauliza maswali ili kusudi nikiamshe chama changu kwamba ni nani hasa atatupigia kula. Nikasema wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani, hasa uteuzi wa wagombea urais na wengine, watatupigia kula? Nikasema wananchi wanyonge wanaolilia haki zao mtandaoni kila wakati, ambao na wenyewe hawajapata haki zao, watatupigia kula? Nilikuwa nasema hivyo kwa lengo la kuijenga hoja hiyo, lakini pia nikaongeza nikasema tumeona kule kwa mtani wangu Ndugai ambaye amefariki. Sasa watu wanafurahia kifo cha mtu. Si mila yetu sisi kwa kweli Watanzania kufurahia kifo cha mtu. Nakumbuka miaka fulani kule alikufa rais wa Burundi, kulikuwa na watu maadui zake walikuwa wanakaa Mwanza wakasherekea. Kipindi cha Mwalimu Nyerere wakakamatwa kwa sababu si mila zetu. Kwa hiyo nikasema ni vijiji vingapi sasa navyo ambavyo vinaweza kuwa havikufurahia kabisa, vinaweza kuwa walifurahi lakini hawakuwepo kwenye WhatsApp wala kwenye media. Nikaonyesha jinsi ambavyo msiba wa Julius Kambarage Nyerere rais wetu pamoja na John Pombe Magufuli, watu walivunja fensi ya airport wakiingia mle wamwage mpendwa wao. Ilikuwa ni uchungu na majonzi, watu wanaomboleza na kulia kwa ajili ya wapendwa wao. Leo tumefikia mahala ambapo kiongozi wetu anafariki, alafu watu wanafanya maandamano ya kufurahi. Nikasema hii kweli si dalili nzuri, na nikaonyesha sasa kwamba sasa kama makundi haya yote leo nasema sasa kama makundi haya yote yanaweza asitupigie kula, tutashindaje uchaguzi? Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, tutashindaje? Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema kwamba sina mpango wa kuhama, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa taarifa ya watu wengi, sijawahi kuwa na kadi ya chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi, na sina mpango wa kuhama, lakini napenda haki itawale katika chama chetu, kwa sababu chama kikitawaliwa na haki, hatimaye haki hiyo inaenda kwenye taifa, na kama nilivyosema kwamba haki inainua taifa, inainua uchumi, inainua maisha, inainua kila kitu katika taifa. Na nimesema sasa kwamba je, unaweza kuona sasa kwamba haya yote hatimaye yamejibiwa sasa. Yamejibiwa ni kwa nini mpaka leo, pamoja na kwamba niliomba siku 10 serikali ifungue makanisa, na lengo la kufungua makanisa ili ipate kula. Haikuwa tu inalenga kufungua makanisa kwa sababu mimi ni askofu wa makanisa hayo. Ilikuwa inalenga kufungua makanisa ili wapate kula, lakini mpaka leo hawakufungua. Ukizungumza na watu mbalimbali unaambiwa serikali haipangiwi. Tungefungua lakini umekosea, umeipangia serikali, serikali haipangiwi. Ni jambo la kutisha kweli hii. Serikali isipangiwe na wananchi walioiweka madarakani. Serikali inapangiwa na wananchi. Mtu yote anayesema serikali haipangiwi hajui maana ya serikali, kwa sababu serikali imewekwa na watu. Watu ndio wanaipangia, fanya hivi, tutakipa chama chako kula, na chama kitatengeneza serikali.
Kwa hiyo unaposikia mtu anasema serikali haipangiwi, hajui hata wajibu wa serikali ni nini. Serikali inapangiwa na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wameiweka madarakani. Watu wengi Gwajima, tungefungua lakini umekosea kutoa siu kwa sababu serikali haipangiwi. Sasa leo nataka niwaambie kwa uwazi kabisa, sasa nimeelewa sasa kwa nini makundi haya yote ambayo yanaonyesha kwa hakika kabisa pengine yanaweza yatusipigie sisi kula, hatuyajali. Hatuyajali kumbe, kwa sababu haya yote yamejibiwa na hoja ya mbunge mstaafu, balozi mstaafu wa Cuba, ambao ni katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphrey Polepole. Yeye kwenye hoja yake ameleta kwamba anasema jeuri ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mfumo wa NIDA, mfumo wa tume ya uchaguzi na mfumo wa CCM vinaungana. Nataka ni mkoti yeye anasema kwamba kwa mifumo hii Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula zipo tayari, upige kula au usipige kula. Yaani kwa mifumo hii ilivyoungana, kwa mujibu wa balozi mstaafu, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula tayari, yaani kimeshinda uchaguzi tayari hata kabla hakijahusisha wananchi. Sasa kama wewe una uwezo wa kushinda uchaguzi bila wananchi, kwa nini ufungue makanisa? Kwa sababu wananchi hawa 3,800,000 hawahusiani na kushinda uchaguzi. Wewe una ushindi tayari. Kupigwa kwa Fadha Kitima, katibu wa teki na Wakatoliki wote Tanzania, wewe umepiga mapadri wote au maaskofu wote au wachungaji wote au maimamu wote au mashehe wote, utashinda uchaguzi. Kwa nini waombe msamaha? Wedha umewaudhi wananchi kiasi kwamba, kwa mfano kwenye kanisa yetu wananchi wamevunjwa mikono, ambao ni waumini wa kanisa Ufufuo na Uzima, wamevunjwa mikono wakanyimwa na PF3 kwenda kutibiwa. Unaona, kwa nini uwafanyie mema hao wakati kwenye kupiga kura hawakupi uongozi? Ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri. Unyenyekevu wa viongozi unaletwa na mambo kadha wa kadha. Mojawapo, kiongozi anakuwa mnyenyekevu kwa sababu uongozi wake unapatikana kwa kuwapigia magoti wananchi. Narudia tena, the humility of a leader comes kwa sababu huyu anajua kabisa uongozi wake unapatikana kwa kuwanyenyekea wananchi, ili wananchi wamchague awe kiongozi. Ndio nature ya uongozi. Unapomwona mtu hawanyenyekei wananchi, hawasikilizi wananchi, ina maana uongozi wake hautokani na wananchi, uongozi wake unatokana na kitu kingine ambacho si wananchi. Whether wananchi walie, whether wananchi waomboleze, whether wananchi waumie, whether wananchi walalamike, uongozi wake hautokani na wananchi. Na ndiyo maana namkumbuka kiongozi mmoja wa serikali, wakati wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu kodi, nasema jamani, kodi ni kubwa sana na hivi na hivi, akamwambia kama kodi kubwa hamieni Burundi. Unaweza kuona misemo kama hiyo inasemwa na mtu ambaye wananchi sio priority yake. Na hii nataka kusema waziwazi kabisa, mimi nataka kuamini, sitaki kumpuuza balozi mstaafu Polepole kwamba miezi michache tu iliyopita alikuwa mwakilishi wetu. Kinywa chake kile kile miezi michache iliyopita alikuwa anawakilisha taifa yetu Cuba. Hatuwezi kusema kinywa kile sasa hivi kimekuwa batili na maneno yake yamekuwa batili. Hatuwezi kumpuuza. Na ndiyo maana ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu pamoja na balozi wetu mstaafu kule Cuba amesema sahihi aliyoyasema, then ina maana hii. Narudia tena, ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi taifa. Unajua watu wengi ni rahisi kuambiwa na watu mpuuzeni, si rahisi. Ukiwa katibu wa itikadi na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Cha pili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Tatu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Haitoshi, Ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo unatuambia sisi mpuuzeni, huyu mtu ni mwongo. Lazima Chama cha Mapinduzi, chama changu, kijisafishe katika haya mambo ambayo mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Polepole ameyazungumza. Lazima kijisafishe. Mimi niseme tu ukweli wangu, kama haya mambo aliyoyasema Mheshimiwa Polepole ni ya kweli, basi ninampongeza sana kwa ujasiri huo, kwa sababu ili haki itawale katika nchi lazima haki hiyo ianzie kwenye chama chetu. Haki ikitawala ndani ya chama chetu, kuoneana kunaondoka ndani ya chama. Hebu jaribu kuangalia kwa makini. Kuna wabunge leo wameweka hazina za maisha yao yote, wameanza kwenye michakato ya awali, wamefanya vizuri ndani ya vyama vyao na majina yamerudishwa, lakini kwenye hatua za kumalizia, kwa sababu ya kukosa haki ndani ya chama wamekatwa. Leo wanaomboleza. Nataka niwaambie wana CCM, ndani ya CCM kuna watu wazuri wenye haki, wamo ndani ya CCM. Mimi si mwana CCM. Ndani ya CCM wamo watu wazuri wenye haki, lakini hata wanapoonewa hawana ujasiri wa kusema, na ndio maana unaona wengine wamekatwa. Mtu amekatwa, ametumia resources zake zote ili waingie watoto wa wakubwa. Na yafahamu maeneo ambayo watu kabisa wengine wameambiwa, wewe usichukue fomu leo, ni maelekezo, anachukua mtoto wa mkubwa fulani. Nitataja siku ikilazimika. Kwa hiyo haki ikitawala ndani ya chama, haki hiyo hiyo inaingia ndani ya serikali. Mwalimu alisema chama legelege huzaa serikali legelege. Mimi nacho advocate ni haki ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, na hatimaye haki hiyo iingie kwenye serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nilisema kwamba ikiwa makanisa yetu hayatafunguliwa ndani ya siku 10, nitazungumza jambo ambalo kila mtu atastaajabu. Nilisema hivyo, nimekuahidi hivyo, na naomba unisikize kwa makini mno. Balozi Polepole amesema mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana tuyafanyie kazi. Amesema hivi, nikupe tafasiri yake. Amesema kwamba mifumo ya tume ya uchaguzi na mifumo ya NIDA na mifumo ya Chama cha Mapinduzi imeungana. Amesema hivyo. Ukweli kwamba imeungana, hilo halibishiwi. Tunajua wote kwamba mifumo hiyo imeungana, na bungeni kulikuwa na kupiga kelele kuunganisha mifumo. Kuungana kwa mifumo hatubishani kwamba haijaungana, no. Ni kwamba mifumo hiyo baada ya kuungana inatumiwa kwa ajili ya kukishindisha Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo hoja ya Polepole. Polepole alisema hii jeuli ya Chama cha Mapinduzi kutokusikiliza watu hata kama wakiwa wengi, kwa maana ya 3.9, watu milioni 3,800,000 huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki na viongozi wao kupigwa, kuumizwa, huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki wameingia kwenye maombi, wamemaliza juzi tu, siku mbili zilizopita, maombi ya novena masaa 24, hawajala hawajanywa, huwasikii kabisa kwamba mtu anajali mambo yao. Hii inatokana na nini? Inatokana na notion au mawazo ambayo mwenezi wetu Polepole na balozi wetu ameyasema kwamba inawezekana kuna njia nyingine isiyo haki ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kiingie madarakani bila kupitia wananchi. Hii hali ni hatari sana kwa nchi. Hatari yake kwamba hatimaye wananchi wanakata tamaa, kwa sababu wananchi wanataka watumie njia sahihi kupata madaraka na kudai haki zao. Kama njia sahihi zimekandamizwa, wananchi watajikuta wamejaribiwa kupata njia isiyo sahihi na itakuwa na madhara kwa nchi yetu ya Tanzania. Nataka kuviomba vyombo vya dola, na ndio maana nilisema sasa, watu wengi mnaanza kunielewa sasa kwa nini nilizungumza nikasema ni muhimu sana vyombo vyetu vya dola viwe na nusu kujitegemea. Kwa mfano, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la uokoaji na zimamoto, jeshi la usalama wa taifa na ogani zingine zote. Nilisema tangu mwanzo kwamba kwa mfano hoja hii ya Polepole ameisema sasa, Ni nani anayetuambia kwamba tuichunguze hii hoja ya Polepole tuone kama ni ya kweli? Nani anayesema hivyo? Sasa imetokea hoja ya Polepole kwamba bwana kwa mujibu wa Polepole, ikiwa ni kweli, kwa mujibu wa Polepole kama ni kweli alichosema ni kwamba bwana we, tume ya uchaguzi wana uwezo wa kupul majina, kuvuta majina kutokea NIDA, wakawachukua watu ambao wanahisi wanaweza kuwa wapiga kura, wakawasambaza kwenye vituo, na hatimaye hawa wakawa kura za nyongeza za Chama cha Mapinduzi. Ndivyo alivyosema Polepole kwa implication. Hii ni tuhuma kubwa mno ambayo ilitakiwa atoke kiongozi athibitishe. Lakini nimeshangaa, nimeona tu kurasa mbili tatu za tume ya uchaguzi wakiwa wanajaribu kuthibitisha kwa namna nyepesi. Lakini ninawaelewa tume ya uchaguzi kwa sababu nani atakayethibitisha? Lakini vyombo hivi vingekuwa vinajitegemea. Vyombo hivi wangesema ehe, sisi vyombo ni wajibu wetu kuilinda nchi, kulinda maono ya nchi, kulinda mwelekeo wa nchi. Wangekuwa na uwezo wa kufuatilia sasa na kuweza kuestablish facts kama aliyoyasema Polepole balozi ni ya kweli au si ya kweli. Lakini sasa hivi kwa sababu vyombo vyenyewe vyetu havijitegemei, haviwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kama aliyoyasema Polepole ni ya kweli, basi mnufaika ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo pia amewateua hao wakuu wa vyombo. Kwa sasa hivi wakuu wa vyombo wanaweza kuwa wanaona inawezekana kweli kwamba mifumo hii ya NIDA, tume, CCM imeungana, na kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanavutwa kutokea NIDA wanasambazwa kwenye vituo ili wakipe ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa sisi wakuu wa vyombo tunaingiaje hapa? Hawezi kuingia hawa. Kwa hiyo unaona nchi inakuwa kwenye umbwe wa maamuzi ya muhimu, umbwe la maamuzi ya muhimu, a crisis of important decisions to be made. Kwa hiyo unakuta watu wanabaki pale pale, kunakuwa na manunguniko katika nchi. Kwa hiyo mimi ninaomba, ni muhimu kweli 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 kweli, nasema mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninyi mnaweza kuingia kwenye uchaguzi kwa furaha tu, bwana, imeshapita hiyo, imeshavuka hiyo. Lakini tumeambiwa sisi CCM, tumetupiwa shutuma kwamba tunawapiga kura wengine ambao tunawavuta kutokea NIDA, tunawasambaza kwenye vituo kujazia kura zetu. Ni nani mwenye uwezo wa kwa sababu tukikataa sisi tunategemeaje kukubali? Yaani tukisema CCM bwana ni uongo, si kweli, tunategemewa kukubali kweli? Hapana, kukataa kwetu hakuondoi ukweli. Wakitokea NIDA wakasema ni uongo, nyie ndio mnaosingiziwa, mtasemaje ni kweli? Ikitokea tume wakafafanua kama walivyofafanua, wataambiwa nyinyi si ndio mnaotuhumiwa? Kwa hiyo lazima kuwe na chombo kingine kiko pale katikati ambavyo ni vyombo vya dola. Hapa ndipo unaiona hoja yangu. Sasa wote mnaojadili mnajadili matunda ya tatizo, lakini si tatizo lenyewe. Whether anayosema Polepole ni kweli au si kweli, they are the results of the problem but not the real problem. Tatizo hasa ni vyombo vya dola viwe na semi autonomy. Na mimi narudia tena, ni muhimu sana vyombo vya dola vya Tanzania, kwa maana ya jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, uhamiaji, jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto na majeshi mengine yote kwa pamoja, wawe na kujitegemea fulani, wawe na semi autonomy, kwa maana kwamba wawe hawawezi kuondolewa na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni rais wa nchi. Ukitaka kuwaondoa, kwa mfano useme CDF na chief of staff na wengine walio chini pale, upeleke hoja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waone huyu CDF haondolewi kwa sababu amehoji kuungana kwa mifumo. Na nielewa eh? Unafikiri unapotaka kumwondoa IGP na msaidizi wake na walio chini yake na walio chini yake, bunge liweze kuhoji huyu IGP haondolewi kwenye madaraka yake kwa sababu ilipotokea hoja ya Polepole ya kuhoji mifumo kama imeungana, hajahoji kuungana kwa mifumo, ndio maana anaondolewa. Hivyo hivyo mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa DGIS na walio chini yake DOI na DDOI na wengine wale pale, kwamba wanapotaka kuondolewa Ipelekwe hoja kwenye kamati ya bunge, waone kwamba huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na walio chini yake hawaondolewi kwa sababu ile hoja ya kuungana kwa mifumo inayodaiwa kushindisha Chama cha Mapinduzi kinyume cha utaratibu wameihoji, ndio maana wanaondolewa. Sasa hawawezi wakahoji, na kwa namna hiyo hakuna kabisa entity au department au idara au taasisi yenye uwezo wa kuhoji jambo hilo. Tutabaki tu kusema kwamba Polepole mwongo, Polepole Polepole mpuzeni. Unawezaje kupuuza jambo hilo lenye maslahi kwa nchi? Kwa hiyo mimi nataka kusema ikiwa jambo hili alilolisema Mheshimiwa Polepole ndivyo lilivyo, na mimi ninavyoanza kuliona, kwa sababu halijajibiwa bado, ninavyoanza kuliona jinsi ambavyo sisi tumepuuzwa, watu 3,800,000 tumepuuzwa. Ni mwanasiasa gani mwenye uwezo wa kupuuza watu 3,800,000 anaingia kwenye uchaguzi? Maana yake ana njia nyingine ya kushinda uchaguzi, na kwa sababu njia hii imeonyeshwa na Mheshimiwa Polepole, na mimi sasa naanza kupata wasiwasi nao kwamba njia hii inaweza kuwa ipo kwa mujibu wa Polepole kama takwimu zake ziko sahihi. Na sidhani kama Polepole anaweza kukama hapo na kuanza kusema vitu ambavyo havipo, kwa sababu miezi miwili mitatu iliyopita alikuwa balozi wetu. Kwa hiyo nina hakika kabisa hakuna haki kwenye hii mifumo, na mimi ni muumini wa haki, na haki ikistawi katika nchi huinua taifa, na dhambi ni aibu kwa watu wote. Na kwa namna hiyo, hebu tujaribu kutafakari kidogo sasa. Kama hoja ya Polepole ni kweli, mifumo imeungana na hakuna mwenye uwezo wa kuquestion, je, maliasili zetu zinazoibiwa nani mwenye uwezo wa kutulindia? Amegusa maliasili, amegusa makaa ya mawe, amegusa almasi, amegusa vitu vingi. Mimi kusema kweli napenda kuwapongeza watu wanaofanya vema. Balozi mstaafu na mbunge mstaafu, mbunge mwenzangu mstaafu, na katibu wa itikadi na uenezi mstaafu, na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, ndugu yangu Humphrey Polepole, na kupongeza sana. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kujitoa mhanga na kuyasema haya mambo. Sasa kuna rasilimali ngapi kwa muktadha huo zinapotea na kwenda mahala pasiko? Kama hii ndiyo aina ya mifumo tulionayo, ni mingapi? Na niseme na wananchi wenzangu, siwezi kupuuza maneno ya Polepole hata kidogo, na siwezi kuelewa mtu anaponiambia tu kwamba eti tulia tu, haiwezekani. Niseme maneno yangu sasa. Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki. Narudia tena, mwisho wa Chama cha Mapinduzi kama hakuna haki hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia, anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than a pain-killing medicine that cures you for a while and pushes you to your doom. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kutibu kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda halafu zinakusukuma katika giza la milele. Nataka kusema liko jambo litatokea mbele yetu. Narudia tena, kama haki za watu wanyonge wa Tanzania, kwa maana ya kwa mfano haki zetu sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, haki za Watanzania wengine wanyonge, haki za maaskofu. Kama unashinda uchaguzi bila watu, unaweza ukapiga maaskofu kama unavyoweza. Si huwategemei, you don't need them. If you can win an election without the people, then unaweza kuwapiga maaskofu kama unavyoweza, ni salama. Tunaweka rekodi gani? Tunaweka rekodi gani katika nchi kiongozi wetu mkuu Father na katibu wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki, mlezi wetu, anapigwa kwa lengo la kutaka kuuawa na hakuna mtu anayepelekwa mahakamani na inakuwa ni salama na watu wanashinda uchaguzi? Narudia tena, What record are we doing now? What record? What do we register? Tunasajili nini? Panapotokea makanisa 2006 yanafungwa, watu 3,800,000 wanakuwa ignored na ni salama, na unashinda uchaguzi bila wananchi. Hii ina maana kwamba utafika wakati wananchi watachoka. Na washauri Chama cha Mapinduzi na serikali, tunakoelekea sio pazuri, na kwa sababu ni Mungu wa haki, wananchi wakishughulika kwa njia zao za kulalamika, za kulia, za kuomboleza, na hakuna mtu anayechukua hatua, hatimaye Mungu anachukua hatua. Narudia tena, wananchi wanapolalamika na kulia na kuomboleza kwenye mitandao na Watanzania wote, na hakuna mamlaka ya kimwili, a secular institution inachukua mamlaka, mamlaka za rohoni huwa zinachukua kozi. Yuko Mungu anayejali watu, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu aliye juu ya Chama cha Mapinduzi, yuko Mungu aliye juu ya wanadamu wote wanaoishi, na ndiyo Mungu aliyeyaumba mataifa. Nataka niseme jambo moja nikiwa namalizia. Mataifa hayajajiumba yenyewe. Pamoja na mkataba wa Berlin Conference ulioyagawa mataifa katika mipaka yake, lakini kimungu mataifa yamepewa mipaka na Mungu. Kila taifa lina maana yake mbele za Mungu. Nitoa mfano kwenye speech yangu ya mwisho nikasema, kwa mfano Saudi Arabia. Saudi Arabia ni nchi kabisa ambayo ina miji miwili mitakatifu. Ina Madina na ina Maka. Ni miji ambayo Mwenyezi Mungu ameruzuku kuwa miji mitakatifu. Hawakutaka wenyewe, lakini Mungu aliwainulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mtume, na leo ni mitakatifu. Tuna nchi ya Israeli ambayo leo ni nchi takatifu kwa sababu Bwana Yesu alizaliwa katika nchi hiyo. Hawakuomba wao, lakini Mungu aliwachagua. Yesu akazaliwa kwenye nchi hiyo, akafanya kazi kwenye nchi hiyo, akafa kwenye nchi hiyo, akazikwa kwenye nchi hiyo, akavua kwenye nchi hiyo. Leo tuna mji mtakatifu Jerusalem, tuna Nazareti. Ni miji ambayo ni nchi imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Nikakupa mfano wa Italy. Ndani ya Italy tuna mji mtakatifu Vatican City, mahala ambapo unajua vizuri kabisa ndio makao makuu ya Baba Mtakatifu ambaye sisi wa Kristo ni kiongozi wetu wa kiimani na ndio operational point ya Ukatoliki duniani, na hawakuchagua, ni Mungu amewaruzuku. Narudia tena, hata Tanzania. Tanzania nayo kwa namna ya kiroho imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo la kimungu lijalo. Nataka mtu anisikilize vizuri, yeyote anayecheza na Tanzania kuanzia uchaguzi huu, Mungu hatakaa kimya. Narudia tena, matendo yote yasiyo haki yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, yakiwemo hayo ya kufunga makanisa ukawa salama, piga maaskofu uko salama, tesa watu uko salama, teka watu uko salama, unashinda uchaguzi bila kuyashughulikia. Nilitegemea sana mwana CCM mmoja au kiongozi mmoja wa serikali angekuwa na concern, angetoka akasema, bwana, tumesikia kupigwa kwa askofu, kupigwa kwa Father Kitima, tumesikia kufunguliwa kwa Lissu, tumesikia no reform no election, tunayashughulikia. Hakuna mtu aliyesimama kusema chochote. Hii ina maana kwamba hatuwahitaji nyie, tuna namna yetu ya kupata uongozi. Hapo sasa ndio unakuta hata kama ulikuwa hutaki kumsikiliza Polepole, unasema nimsikilize Barozi, lazima nimsikilize Barozi. Na namna hii ni uovu mbele za Mungu na ni kuvunja haki ya Mungu, na Mungu hawezi kukaa hivi hivi. Hebu niwaambie jambo moja, jambo la mwisho hili nizungumze kama mtumishi wa Mungu. Hekima ya wanadamu ikifika mwisho, Mungu anaingilia kati. Narudia tena, where human wisdom ends, that's where God's power begins. Mahala ambapo hekima ya wanadamu inaishia, hapo ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Tulipofika ni mahala pagumu sana, pagumu sana, pagumu kwa maana hiyo kwamba demokrasia ni nguvu, ina watu. Watu wana nguvu, wanaweza kumwondoa yeyote wanataka kumwondoa kwa ajili ya ustawi wa nchi yao. Sisi sasa wananchi hawana nguvu, wananchi hawana nguvu. Na wananchi wanapokosa nguvu, ina maana Mungu anaingilia kati, anakuwa nguvu yao. Nasema tena mara ya mwisho, Mbele yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi kuna hatari mbele, kwa sababu Mungu sasa ataingilia kati ili awatetee watu wake. Na Mungu akiingilia kati, anajua afanye nini, afanye wapi, kwa makusudi gani, ili haki yake itawale. Mimi ni muumini wa haki. Haki isimame katika nchi hii na isimame sawasawa. Narudia tena, haki isimame katika nchi hii na isimame sawasawa, na inaanzia ndani ya chama na inabubujika kwenye serikali yetu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimalizie kwa kusema maneno machache. Unapoona watu wanafika wakati wananyamaza kimya, sasa inakuwa si salama kwako. Ukiona watu wanaongea ongea, wanazungumza zungumza, wanalalamika lalamika, ni nzuri kwako. Ukiona watu wamesema kwa kuwa hatuhitaji achukue sasa, si nzuri kwako na si salama kwa nchi. Kwa hiyo nawaomba tena kwa mara nyingine, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na CCM sihami, itaendelea kuwepo mpaka siku tutakapoona ndani ya Chama cha Mapinduzi haki imezuka kama jua la asubuhi, na hili jambo litafanyika wakati wa uhai wetu, na yule mtu ambaye haamini hayo mambo yatatokea. Leo tumekuwa na watu wengi sana kwenye nchi za mbali, wengine wamefika hatua mpaka wana mobilize maandamano. Huoni kwa nini watu wana mobilize maandamano? Hujiulizi? Hujiulizi kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano, nimweleweje? Namwelewa mwenzangu, namwelewa mwenzangu, kwa sababu anachokidai yeye ndio anachokidai mimi. Kupitia utaratibu wa kawaida wa mahakama siwezi kupata. Mahakamani tumekwenda, tumeshtaki, tunazungushwa zungushwa, huwezi kupata. Kupitia kuongea na viongozi ndio unaambiwa bwana, serikali haipangiwi. Lakini unamsikia mtu kwa mbali anaongea, oh, maandamano maandamano, unaanza kumwelewa kwamba hawa watu wa maandamano nilikuwa siwaelewi, lakini sasa pengine kwenye kutapatapa na wao wanatafuta njia yao ya kuachivu haki zao ambazo zimeshindikana kupatikana kwa namna ya kawaida. Nataka niseme na viongozi, Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Tanzania ni yetu sisi sote, na wajibu wetu kuilinda Tanzania. Siku nyingine nikija kuongea, nitaongea kwa habari sasa ya resources za nchi zetu na namna ambavyo mambo hayako sawa. Lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitabaki ndani ya chama hiki mpaka nitakapoona haki imetokea na haki imetawala nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki Watanzania wote, na Mungu ponya majeraha ya watu wote walioumizwa na mambo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.